Nasema hapa ndio tuko naagana na shehe sasa. Unasikia?
Ndiyo shehe.
Nipatie mkono na wewe. Nipatie mkono huu.
Ndiyo, hapa tunaanza kuagana na shekhe. Ni kilio sana kwa Waislamu ambaye tumzoea shekhe wetu kwa mawaidha makubwa ambayo alikuwa anatupatia, lakini leo anaanza kutuaga na kurudia muji wake mwenyewe anakaa, lakini kwetu si ni kilio sana.
Sawa, damu. Mkono wangu wa kulia hapa, huyo ndio mzee mwenyewe nilikuwa naye kama vile baba wa nyumba, mzee Ali, rafiki yangu, mpenzi wangu. Na ndio mwenyewe ambaye anafanya maisha yangu yote katika miezi miwili mikononi mwake.
Allahu akbar.
Na huyu ni mtoto wake wa pili kwa wanawake. Mkubwa ni huyu mwenye kwa mkono wa shoto hapo, anaitwa Biazizi. Hao watoto walinizoea kiasi kikubwa sana.
Allah.
Kadiri wako na baba yao hivi ndio hivi tuko nao. Na huyu ndio anaitwa Bibati. Na watoto kila mara na mimi naenda na huzuni nao sababu walinizoea kiasi kikubwa sana. Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu, muda wetu Mungu ndiye anajua. Ila tunaombea dua Mwenyezi Mungu awalinde salama na wapate hali ya wao kupata na kuwanoma kuwalinda. Kisa baba hao wana uchungu nao sana.
Amin.
Naona mzee atakuwa na sauti ya kuzungumza.
Ni huzuni sana, mzee wangu anashinda na kuongea, naleta huruma sana. Tangia muji wa Kilwa iwe Kilwa, hatujawahi kupata na machungu kama haya. Shekhe wetu, Mungu akulipe kila la kheri kwa mafundisho ambayo tunapata hii siku tunekaa na wewe hapa shekhe. Mungu akulipe kila la kheri shehe wangu. Ni uchungu sana, inaleta huruma.
Wallahi. Kweli baba.
Shekhe, utaongea nini kuhusu shekhe wetu?
Bo ya kuongea shina yusino kutoka kwa imamu wetu hapa na shehe wetu tushomzobelea kwa kutupatia ama dawa ya roho.
Allahu akbar.
Imamu wetu ane kututoka kwake tunamshukuru kwa Mwenyezi Mungu, ili Mungu ndio mwenyewe alipenda tukue naye hapa kwa mji wa Kilwa. Tunampokea na kutuacha kwake, ila Mwenyezi Mungu ndio amtembeze salama.
Amin.
Mungu amjalie kila la heri, safari yake iwe wema tu.
Amin. Amin.
Na mingi ya kusema, ila tuna uchungu sana kwa kutuacha.
Amin.